Wakala wa majengo nchini TBA umeingia mkataba na kampuni ya udalali ya YONO Auction Mart kukusanya madeni yanayodaiwa na wakala huo kutoka kwa wapangaji na wanunuzi wa nyumba za serikali.
Mkurugenzi mtendaji wa TBA Elias Mwakalinga amesema wakala huo unadai shilingi bilioni 6 na milioni 800. Taarifa ya Dalini Saidi na somo hapa studio.
Mkutano wa mkurugenzi mtendaji wa TBA Elias Mwakalinga na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kutoa mrejesho wa agizo la Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa kuhusu makusanyo ya madeni ya TBA.
Tafadhali, tafadhali tunaomba mlipe, kwa sababu mimi sitapenda mtu wakati Yono ameshaanza kwenda kwake eti ndio anakuja kwangu. Hapana, itabidi sasa uingie kwenye utaratibu huo. Najua Yono anaweza akachukua siku mbili tatu za kujipanga kwa maana ya mobilization. Sasa wewe ukilipa mapema manake hutaingia kwenye gharama nyingine ya ziada.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya YONO Auction Mart Scholastica Kevela amewataka wadaiwa sugu kutekeleza agizo hilo haraka.
Narudia tena kusema sisi hapa kazi tu. Yono tupo, tunaisaidia serikali kutumbua majipu. Kwa kweli wajitahidi walipe kadiri ya mikataba walioingia. Sisi popote default alipo tupo nyuma yake. Kwa wajitahidi wasidefault. Kampuni ya YONO Auction Mart ipo kwa ajili ya kuhudumia wananchi, na narudia tena sio pia kuonea wananchi.
Hatua ya TBA kuingia mkataba na kampuni ya udalali ya Yono inakusudia kubomoa madeni yaliyo nje ya wakala yaliyofikia zaidi ya bilioni 6.8. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.